Katika kipindi hiki ambacho tumetayarisha Ramadhan Special, na niko hapa visiwani Zanzibar, niko na mwenyeji wangu hapa ambaye atatuonyesha recipe mbili tofauti kwa ajili ya iftar. Karibu sana.
Asante.
Na mwenyeji wangu naye anaitwa Zainab Isa. Kwa hiyo tumekutana wapishi wawili na atatuonyesha basi recipe hizi na atatuambia mwenyewe kitu gani ambacho atatuandalia siku ya leo kwa ajili ya iftar. Karibu.
Asante. Leo nimekutayarishieni, nataka kuandalieni bajia za kunde pamoja na kababu za samaki.
Sawa.
Tunaanza na bajia za kunde. Kunde unaroweka kunde hata kwa masaa mawili inatosha. Na vile vile tunachanganyisha, tukitaka kutengeneza bajia tutakusaga na tunachanganyisha ni upishi wa Kihindi. Kwa hivyo wenyewe Wahindi wanatia meti, sijui kwa Kiingereza ni iko liranda meti, coriander na meti.
Korienda ni kotmiri, meti ni nanaa.
Kwa hiyo sasa sisi leo tutatia coriander, sababu sisi mara nyingine tunakuwa ndio hiyo meti inakuwa. Kwa hiyo coriander tunatia vitunguu thomu, vitunguu maji, chumvi na pilipili kidogo.
Haipatikani kidogo.
Kwa hiyo tunasaga, baadaye tunatoa, tunachuja kwa sababu maji kunde hazitakiwi ziwe na maji.
Haitakiwi maji.
Kwa hiyo tutachuja maji, alafu yale maji yale tutarudisha tena, tutasaga kunde nyingine.
Kunde nyingine. Sawa,
Na baadaye tutafanya hivyo hivyo mpaka tutamaliza.
tutakapomaliza. Sawa basi, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia tunatayarisha bajia za kunde, ambapo kama alivyokuelewesha mwenyewe ni kwamba kunde unatakiwa kwanza uziroweke takriban masaa mawili. Baada ya hapo ndio unachanganya na vitu vingine, kisha unasaga katika blender, na vitu ambavyo unaweza kuweka ni kotmiri ama nanaa, meti,
No, meti. Meti ni sijui kwa Kiingereza, lakini meti sio mint.
mint,
Meti manake hii ni giligilani, lakini meti ni uwatu.
yale magumu, majani magumu. Watu, yeah, okay.
Ushafahamu? Kwa mbegu zile za uwatu unaotesha inakuja ile meti.
Meti.
Meti ambao Wahindi wanapenda wao kwenye bajia zao kutia ile meti, na ndio inakuwa nzuri.
Meti.
Lakini kwa leo sisi tunatia hiyo kotumiri ambayo ndio nini?
Giligilani kwa Kiswahili.
Giligilani haya.
Okay.
Lakini ndio majani. Sije mtu akaenda akachukua mbegu za giligilani akatia.
Za giligilani.
A, kotumiri na meti ni tofauti. Ukitaja meti mtu ataelewa.
Tofauti. Sawa.
Majani madogo madogo, wakati ile nana majani yake yanakuwa makubwa kama rehana.
Pana.
Kama rehana.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia basi haya ndio mahitaji kwa ajili ya kupika bajia za kunde, ambapo unatakiwa kuwa na kunde zenyewe, utaziroweka kwa masaa mawili, kisha utaweka kitunguu saumu, vitunguu maji, chumvi pamoja na giligilani lakini majani yake. Na baada hapo basi utazisaga katika blender kwa kuweka maji kiasi, na kisha tutazichuja pembeni zitoe maji, kisha tutaanza kuzikaanga. Kwa sasa hivi kwanza tutaanza kuzisaga hizi kunde. Okay.
Lete ukuzungusha hii. Sasa. Haya sawa. Manake naye haitakiwi kusagika sana wala isiwe vipande vipande.
Okay. Kwa na baada hapo ndo tutaanza kuchuja.
Taanza kuchuja. Ingia hewa. Funua hapo. Toa hii kwanza.
Kama unavyoona basi mpenzi mtazamaji, imeshasagika vizuri. Kwa sasa hivi tutaanza kwanza kuchuja ili itoke maji. Na kama ulivyomsikia mwenyewe ni kwamba haya maji ambayo tutachujia basi tutatumia kusagia hizi kunde nyingine ili zisiwe na maji mengi. Hebu tuende tusagie.
Endelea kusaga kunde zetu mpenzi mtazamaji, wakati huku zingine zinaendelea kuchuja maji.
Niendelee kukamua kama itakuwa kidogo.